Nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Wassalatu wassalamu ala man talaqa al-Qur'ana min ladun hakimin khabir, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin, wa ba'du. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: thumma ja'alnaka ala ash-shari'ati min al-amr fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyyul karim. Ndugu zangu wanadarsa, nichukue fursa hii ya kipekee kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba Mwenyezi Mungu atuthibitishe katika dini, atutakabalie funga yetu na atupokelee visimamo vyetu. Pia nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie hidaya, atie mapenzi ya kuyapenda mambo yake zaidi kuliko chingine chochote, kwani wanadamu wameshughulishwa kupita kiasi, kupita maelezo katika hii bahari ambayo tuogeleamo ya dunia. Tumeshughulishwa, na hili si jambo geni, ni jambo la kila yule tu ambaye ataraji kwamba yeye katika dunia hii ana muda mrefu wa kuishi. Lakini yule ambaye hana matarajio hayo, matarajio haya anayo, yani hayafiki hatafakari hilo, basi huyo ni mwepesi sana kumwambia kwa maneno mepesi ya kwamba darasa hili lina umuhimu na lina msaada kwa ustawi wa jamii, lakini na familia yako. Ni mwepesi kuelewa na akapoteza, bali akanufaika na baadhi ya madakika yake ambayo angeliweza kuyapoteza pasina faida yote ile. Mwenyezi Mungu anasema kumsimulia Walidu ibn al-Mughira, yahsabu anna malahu akhlada, alikuwa akidhani kwamba mali yake itamdumisha. Zile mbio zake kwenye mali alidhani atadumu milele, mali itamdumisha, lakini mali haikuweza kumsaidia yeye wala wanawe wala mke wake, kama alivyoambiwa Abu Lahabin, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, haikumsaidia mali yake wala lile chumo ambalo alikuwa akilipigania usiku kucha mchana kutwa, hakupata msaada wowote. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. Allah anamwambia sayasla naran dhata lahabi, atauingia moto wenye muwako mkubwa, wenye lahab, unawaka kwa mara moja, muwako mkubwa. Lakini si yeye peke yake, wa mraatuhu hammalat alhatab, na mkewe ambaye alikuwa akisifika ni mbeba kuni za fitna, sio kuni kwenda kuwasha, kuni za fitna. Haya ni mambo ambayo yamewashughulisha watu, sio leo, miaka mingi, lakini hawa wameangamia. Sura hii imeanza kwamba tabbat yada, imeangamia mikono miwili, Abi Lahabin, ya mzee Abi Lahabi, watabba, tena imeangamia. Alikuwa na pesa, alikuwa na sauti, alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa na haiba, lakini havikumsaidia vilivyomsababisha awe na hali hiyo. Sasa twapenda kuambia ndugu zetu wale ambao maskini ukiwaangalia unahurumia, napata imani kubwa kwamba maskini hawako mbele, hawako nyuma, hata katikati hawajafika, lakini ni wahodari, ni wajanja. Siku ya kutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atoe kilomolomo kile na ujanja ni siku moja tu, dakika moja, sekunde moja, mambo yote yanaharibika, na mtu anatamani labda arejeshwe tena aweze kuyafanya yale aliyokuwa akiambiwa.
Huu ulikuwa ni utangulizi, lakini pia nilipenda leo nitafsiri kidogo kabla ya kuingia kwenye somo letu, aya nambari 18 Suratul Jathia, aya nambari 18. Na tafsiri kidogo, kuna maneno ambayo yamenipendeza niyafikishe yanayoleka sawa sawa darasa letu au somo letu. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wetu Muhammad, thumma ja'alnaka ala sharia, kisha sisi tukakuweka we Muhammad juu ya sheria, minal amri, kunako hii dini. Mtume amewekwa juu ya sheria kunako hii dini, pamoja na kuwa yeye ni mtume anapata wahai, lakini Mwenyezi Mungu akamtaka aishi juu ya sheria kunako dini hii. Hii dini hawezi mtu kuishi kwa matamanio, kwa anavyofikiria kwamba aishi dini hii. Mtu atakiwa aishi juu ya sheria, awe ndani ya mfumo anauridhia muumba wetu, sio mfumo anayeridhia mtu kiumbe kama wewe, au ikawa nafsi yako ndio inaridhia mfumo huo. La, anaambiwa fattabi'ha, ifuate sheria hiyo. Ile ha aida ila sharia, ile he inarejea kwenye sheria. Ufuate mfumo huo, ifuate sheria hiyo. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate matamanio ya wale wasiojua. Ndugu zangu, kuna watu tufuata matamanio ya watu wasiojua. Kuna mtu aingia hapa kuswali, kamfuata mtu anaswali, akitoka naye anatoka, akikaa kusikiza darasa naye anakaa. Yaani hayupo kwa sababu ya kufuata sheria na muongozo na kuitika wito wa Mwenyezi Mungu. Yeye yupo kimkumbo kwa sababu fulani anafanya na mimi nafanya. Sasa wengi miongoni mwetu, hii ndio ibada yetu, ibada ya kifuasi. Unafuata kwa sababu fulani analifanya hilo na wewe unalifanya. Alladhina la ya'lamuna, Mwenyezi Mungu anawasifu kwamba hawajui. Sasa innahum, hakika ya wao, lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawawezi kukusaidia chochote mbele ya Mwenyezi Mungu, hawawezi. Kwa sababu madhalimu, inna wa inna dhalimina ba'dhuhum awliya ba'd, madhalimu wao kwa wao ndio watasaidiana. Wallahu waliyul muttaqin, na Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wa wacha Mungu. Hao wenye sempuli hiyo tuwaachie wao na ya kwao. Wako watu wao wanahakikisha kwamba ya Mungu yanaharibika, ya kwao yanatengemaa. Haya twayaona. Iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, yati ala nnasi zaman la yubali almar'u ma fasuda fi dinihi idha saluhat dunyahu. Itafika akhir zamani mtu haoni wala hajali kinachoharibika kwenye dini yake, madamu dunia ya mtengemaa inaenda vizuri, hajali. Ghib, mtajua wenyewe, mmefanikiwa, mmeharibikiwa, mtajua wenyewe. Naam. Sasa huu ulikuwa ni utangulizi, tuingie katika somo letu walilahi alhamdu, ambalo linakwenda vizuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika kulifahamu na atujalie miongoni mwa wale ambao Allah akituchukua mali zetu zirithiwe kwa mujibu wa sheria, ili huko tunakoenda Mwenyezi Mungu asitutie katika misukosuko iliyokuwa mikubwa kabisa. Naam. Katika maendelezo ya somo hili tumewapeni kila mmoja takriban wote, labda yule ambaye hakuwepo, zile furudhi, namba au mafungu wanayopata warithi wetu.
Tunawaita ashabul furudhi, wenye kurithi kwa utaratibu wa mafungu au kwa utaratibu wa namba. Kama ambavyo tumesema mirathi imegawika sehemu mbili, ima urithi kwa fungu, kwa nguvu yako uliokuwa nayo, au urithi kwa fardhu, ima bil fardhi wa ima bitasib. Sasa katika hao, jana tuliishi sana katika kuwazungumza kina mama. Kama mtakumbuka, warithi wanawake jana tuliwazungumza sana, lakini mimi leo nataka nizungumzie madada watatu. Upande wa mama, madada watatu. Dada upande wa baba, kisha dada ambaye umechangia baba na mama, na dada upande wa mama. Hawa madada watatu. Hawa madada watatu tumejua hali zao za kurithi kule nyuma. Dada upande wa baba na mama, marehemu na mtoto aliyemwacha wa kiume, au asiwe na watoto zaidi ya mmoja wa kike, huyu dada yeye anapata moja ya mbili ambayo ni nusu. Lakini huyu dada yatokea wakati mirathi, yule kijana wangu akuja, yule mwandishi, naomba atokee mmoja mwingine mwenye kuandika, anaweza kuandika vizuri. Naam, kwanza kalamu tunayo hapa? Hakuna. Dada huyu ambaye umechangia baba na mama, tumezungumza kwamba ana hali ya kwanza moja ya mbili, arithi nusu, lakini kwa sharti kwamba awe peke yake. Sharti ya pili, asiwe na kaka yake, na sharti ya tatu, pasiwe na mtoto wa marehemu, lakini wa kiume anamzuia kabisa, wa kike kuna maelezo. Sasa haya maelezo ndio ambayo tulikuwa tunazungumze. Dada huyu ndugu yangu, kama nitakuwa mimi Allah kanichukua, membakisha dada yangu wa tumbo moja kwa baba na mama, lakini nikamwacha na binti yangu. Nimeeleka vizuri eh? Nikamwacha na binti yangu, lakini pia nikamwacha na mke wangu. Warithi watatu: dada yangu, binti yangu na mke wangu. Sijui naeleka vizuri? Lengo tunataka tujue huyu dada hali yake, binti apewe ngapi? Naam Sheikh, anapewa nusu, yani moja mbili. Naam, kuandika kalamu, ngojea tuangalie. Hebu kijana kamwangalie Sheikh pale akupe kalamu. Ipo eh? Haya, sogea Sheikh uje tusaidie. Ngojea tukizeka hapo kidogo mnakuwa mnaona eh? Unaweza ukafuta hiyo shekhe ama ukaendelea. Naam. Tunaomba wote tufahamu kwamba warithi ni watatu. Tunaye binti, shekhe utaandika binti, alafu tunaye dada Katika bracket shekhe utaweka HSH, tunaita shakika. Shakika ni wa tumbo moja, baba na mama mmezaliwa. Shaqiq ni wale ambao baba mmoja mama mmoja, ndio shaqiq, utaweka SH. Alafu mke, naam, tumeambiwa kwamba binti apate ngapi? 1 2, ambayo ni nusu. Naam. Ehe, mke, twende kwenye mke kwanza. Naam. Naam Sheikh. 1 ya 8, asante. Inaitwa thumni. Tuko pamoja eh? 1 ya 8. Sasa dada apate ngapi? Tuko pamoja eh? Dada apate ngapi? Tumeelewana eh? Dada hapa hamjasoma. Dada kiuhakika na masomo yetu tulioyasoma, dada harithi kama kuna mtoto. Sijui tumeelewana vizuri eh? Dada harithi kama kuna mtoto, sawa sawa eh? Lakini nimesema hili nimeliandika hapa kwa sababu limetofautiana na kanuni. Dada akishakuwa yuko peke yake, yeye dada fungu lake mnalijua ni 1 ya 2 eh? Au akiwa wawili ni 2 ya 3, inaitwa thuluthani. Sawa sawa eh? Lakini hapa anarithi kiaswaba, lakini aswaba hii sio ile aswaba yenye nguvu, inaitwa aswaba ma'al ghairi. Aswaba ma'al ghairi. Sawa sawa eh? Tutaiandika. Kwa hiyo huyo dada sio aswaba binafsi kwamba anarithi kama vile mwanaume kumchukua dada yake, wala sio aswaba bil ghairi. Aswaba bil ghairi ni kwamba kaka na dada yake, binti na kaka yake, hao ndio bil ghairi, huyu ma'al ghairi. Sasa hii ni hali ambayo mtakuja muione katika somo lake la aswaba. Hapa nimeiweka ili tujue hali za hawa kina dada. Kwa hiyo shekhe wangu, dada hapo utaweka A ambayo ni asaba. Tuko pamoja eh? Lakini aswaba mara zote sio wanawake, aswaba ni wanaume. Hii ni hali ya nadira ambayo tutaisoma kwa nini imekuwa hivyo. Nimeleka vizuri eh? Masala yana nusu, masala yana 8. Tuko pamoja eh? Ukitaka kuyapa hesabu upate aslu ya masala ili uje ugawe, utaipandisha 8 juu, si ndio eh? Utaipandisha 8 juu, ambayo kwenye 2 ya binti itaingia ngapi? 4. Alafu kwenye 8 itaingia 1. Alafu itabakia ngapi kwenye 8? 3. Ndio itakayokaa katikati pale kwa ajili ya huyo dada. Sijui mmenipata vizuri eh? Kwa ajili ya huyo dada. Sasa shekhe anaweza kaandika hapo, lakini bahati mbaya hawajafika kwenye mambo ya hesabu hii, kama nawapa fikra tu, sawa, khalfiyati, sawa eh? Ni mambo tu ya kujua, lakini si vibaya ukawaandikia. Amepanga vizuri shekhe? Naam. Uko sawa. Uko sawa. Hilo usiandike. Tuko pamoja eh? Sasa twende dada huyo huyo, anza tena shekhe, andika dada ni yule yule dada sha, alafu dada B, yani kwa maana upande wa baba. Sijui naeleweka vizuri jamani. Alafu andika mume kwanza. Mpaka hapo aliyefariki nani? Naam, mke. Asante. Aliyefariki ni mke, kaacha mume wake, kaacha dada yake upande wa baba, Kaacha dada yake upande, yani mama na baba, sawa sawa, eh? Dada yake wa baba na mama. Naomba masala haya tuifanyeje? Masala hii tuifanyeje? Nani anaweza akaambua kusema lolote kwenye masala haya? Naam, naam Sheikh. Nne, mume atachukua nusu. Eka moja mbili, Sheikh wangu. Sababu ya kumpa nusu, sababu ya kumpa mume nusu. Naam Sheikh Hassan, kwa sababu hakuna mtoto, ndio Sheikh kasema ndio sababu iliyopelekea apate nusu, kwa sababu hawakuzaa na yule mke. Sawa sawa, eh? Naam, nataka nifahamu sasa, dada wa tumbo moja baba na mama anapata ngapi? Baba na mama, umefariki, umeacha dada yako ambaye mmetoka ntoke, baba na mama apewe ngapi? Naam, nani anaweza? Mimi ndo Allah kanchukua, umekuja nyumbani kwetu pale na wewe wasema ulikuwa ibadhi hapa wasoma, sasa waitwa wanaambia bwana, hebu tusaidie, huyu shekhe wako ameondoka, kaacha dada zake wawili hapa, lakini pia kuna mume. Yani hapo nachukulia mimi ni jinsia ya kike, sawa sawa, eh? Kuna mume hapa. Haya, mwalifanyaje hilo jambo? Umeitwa hapo, ndio. Naam, nani anaweza kafanya muhawala? Naam, Sheikh Nasr. Dada, ndio. Mmekubaliana wote? Mmekubaliana, eh? Na yule dada mwingine tena wako wawili hapo. Naam. Dada mwingine, kuna dada pale wa baba na mama, alafu kuna dada wa baba kwa baba. Naam Sheikh. La, haiko hivyo. Sawa. Na mimi nafanya hivi ndio maana kasema narudisha ili somo la madada, nilikuwa na lengo la kujua tunaendaje. Sawa sawa, eh? Iko hivi, katika fungu la 1 ya 2, kwa nini msiseme kwamba anapata nusu? Kitu gani mme anamzuia dada? Mume kwanza kaja pale mume kindoa tu, hakuja kinasabu. Sababu za kurithiana nilisema kuna kuoa na kuna nasaba. Mume pale hamzuii wala yeye hazuiliwi. Mume anazuiliwa na mtoto tu, ama sivyo? Sasa huyu dada kazuiliwa na nani? Katika fungu lake ambalo nyewe mmelisoma kwamba wanaopata nusu wako watu watano, dada yupo hayupo? Naam. Kwa nini hamkumpa? Naam. Dada, narudi tena, dada upande wa baba, dada upande wa baba anashika nafasi ya ngapi kwa wanaopata nusu? Au nguvu iko wapi kati ya dada wa baba na mama na dada upande wa baba? Naam, naam. Sasa kwa nini umchukue huyu aje tena pale kwenye nusu ile? Ehe, nataka niwahoji nyie kwa sababu nakumbuka nimewapa mafungu, nimewaambia wa kwanza binti kwenye nusu wanaorithi kutokea cha mume, sawa. Wa pili mjukuu, wa tatu dada wa tumbo moja baba na mama, alafu dada upande wa baba. Sasa kwa nini amkumpa nusu dada wa tumbo moja kwa baba na mama toka ntoke? Kazuiliwa na nani? Naam Sheikh. Mjukuu. Kama angelikuwepo kwenye masala mjukuu hatukumwandika, hayupo. Mfano tungemwandika mjukuu hapo hapo ingekuwa ni sawa, lakini hatujamwandika, yani mjukuu hayupo.
Sasa wala binti hayupo. Sasa kazuiliwa na nani mpaka mumpe moja ya sita? Hajazuiliwa na mtu. Kwa hiyo ina maana kwamba yeye anapewa ngapi? Ndio fardhi yake. Sijui unaelewa Sheikh wangu Sheikh Hussein. Ndio fardhi yake, hakuna aliyemfanya aikose nusu. Ndio maana nikasema tuangalie zile fardhi zetu zile mtiririko wake, na zimepangwa kwa utaratibu. Wa juu anapata kabla ya chini, ndio hivyo hivyo, sawa sawa eh? Kwa hiyo anapata moja ya mbili, mmenielewa eh? Ndio nilisema tuishi kwenye madada hawa ili tupate kuwafahamu vizuri madada, sawa eh? Haya, tupate dada upande wa baba. Dada yako mmechangia baba, yawaje masala hayo? Ehe, naam Sheikh, asante. Moja ya sita kwa ajili gani? Eh? Sauti kidogo. Sawa, lakini kuna neno tulizungumza. Sheikh Nasor, hebu asaidie,
Takmilu thuluthaini,
ili akamilishe theluthi mbili, ipatikane ile mbili ya tatu. Yule anapata kabebwa. Tulisema dada upande wa baba anapata moja ya sita ili akamilishe kwa dada wa baba na mama apate kubebwa, yani kabebwa tu, yani huyu hapa kabebwa. Sasa ni hivi, mimi nimefariki au jichukulie wewe umefariki, una dada yako wa tumbo moja, baba na mama, alafu dada yako upande wa baba, umewacha wawili hawa. Mfahamu mliokuwa hapa na mnaonisikiliza na wanaotuangalia, dada yule upande wa baba pia anapewa moja ya sita. Sijui mnaelewa vizuri, lakini tujalie shekhe wangu andika dada hao, huyo dada huyo washa, eka wewe wawili, eka namba mbili, eka wewe wawili. Haya, dada wawili wa baba na mama, dada wa tumbo wa baba peke yake, alafu na mume. Dada wawili wa tumbo moja baba na mama wanapata ngapi? Naomba nifahamishwe hapo. Meelewa hapo eh? Ehe. Naomba mnifahamishe. Shekhe, chukua kiti pale itakapotokea tumechukua muda mrefu unapumzika, alafu unasimama. Ehe. Naam. Naam Sheikh Hassan. Naam. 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 Asante. Dada wawili wameshahama sasa. Wanachukua 2 ya 3. Sawa sawa eh? Kwa sababu ni tulisema ile ni faradhi ya watu wangapi? Wawili, kina dada na mabinti. Haya, yule dada sasa upande wa baba. Dada upande wa baba. Naam Sheikh. Naam. 1 ya 6 anaipataje? Ehe. Hapa kwenye madada tu. Naam Sheikh.
huyo dada upande wa baba, kwa pale ikiwa wamekuwa kuwa wawili, huyo anatupa nje tu.
Naam. Naam. Hapati kitu. Sijui mmeelewa vizuri. Naomba mnisikilize vizuri sana kwa sababu haya mambo mnayo. Dada wako wakiwa wawili wa baba na mama wanachukua theluthi mbili ya mali. Mali imekwisha ile. Imebakia theluthi moja. Sawa. Yule dada tena upande wa baba hapati kitu. Kwa dada upande wa baba anapata pale ambapo tu dada yako wa baba na mama yuko mmoja, ndo anapewa yeye ili waje wakamilishe yule thuluthi mbili. Sijui mmeelewa vizuri jamani. Hapa mmepelewa vizuri eh? Narejea tena. Kila mmoja hapa ana dada zake. Aliyebahatika kuwa wa tumbo moja wote kwa baba na mama bahati yake, lakini wengine wazazi wetu Wanawake zaidi ya mmoja. Sawa eh? Kwa hiyo mimi Allah kanichukua, na mimi kwa mjibu wa masala niliyoandika hapa ni mwanamke. Nimeacha mume wangu, dada zangu watatu wa baba na mama, na dada yangu mmoja upande wa baba. Masala dada zangu watatu ni 2 ya 3, wameshakamilisha theluthi mbili. Dada yangu yule anakuwa ni mahajuba, hawa dada zake wamemzuia, hawezi kurithi. Alafu yule mume atapata nusu yake kwa sababu hakuna mtoto aliyemzuia. Mmenielewa vizuri? Shekhe yafute tuje tena. Hawa wakina dada. Naomba tuje na kina dada tu. Naam. Tuandike madada wote. Wote waandikwe. Andika dada upande wa mama, dada upande wa baba, alafu dada wa tumbo moja baba na mama. Sikilizeni vizuri sana masala haya. Mefariki mimi mwanaume, nimeacha dada zangu watupu. Mmoja wale wa tumbo moja andika wawili, wale baba na mama wale wawili ni wa baba na mama. Mmoja ambaye ni upande wa baba yuko peke yake, na upande wa mama pia naye yuko peke yake. Masala haya twayajibu vipi? Mlete mzee. Tafadhali, tafadhali ukae huko. Kiti nakuletea huko. Haya. Sawa eh? Madada watatu, kila mmoja ajiangalie yeye kwamba amefariki, kaacha madada zake hao watatu, aliyechangia naye baba na mama, aliyechangia naye baba na aliyechangia naye mama. Madada watupu tunawapaje? Naam. Tunatoaje mirathi yao? Ndio. Naam Sheikh. Asante. Asante sana mzee wangu. Wale wa kuchangia baba na mama wanapata 2 ya 3. Asante sana Sheikh. Naam. Upande wa baba, naam. Hapo haijakaa sawa. Alisema 1 ya 2 haijakaa sawa, ambayo ni nusu. Haijakaa sawa. Naam. Haijakaa sawa. Haijakaa sawa. Naam Sheikh.
Inarudi iliyotangulia awali, wala kushakikwa na nguvu sana.
Harithi, si mnaona kwamba tulisoma wakiwa wawili dada, nimeongeza tu mtu mwingine pale ili niwapime zile fahamu zenu. Baba, dada upande wa baba kishazuiliwa kwa sababu wale tayari wamekamilisha theluthi mbili. Naam. Haya, dada upande wa mama, dada upande wa mama. Naam. Mambo mazuri kabisa nakwenda. Naam, dada upande wa mama. Naam Sheikh. Dada upande wa mama hana fungu hilo.
Ukifanya research yako hapo huoni anapata hilo fungu. Naam, Sheikh ulinyosha kidole. Naam, asante. Anapata 1 ya 6, ndio fungu lake. Ukisoma katika wale wenye kurithi 1 ya 6, huyu dada upande wa mama yumo na hazuiliwi na kina dada hawamzuii. Huyu anazuiliwa na baba na mtoto wa kiume. Huyo dada upande wa na mtoto wa kike vile vile. Dada upande wa mama. Huyo dada upande wa baba hata kama yuko karibu, lakini kazuiliwa na wale ndugu zake ndio wamemzuia. Huyu upande wa mama kaja kivingine. Sijui nimeeleka vizuri eh? Huyu upande wa mama kaja kivingine. Walomsababisha yule upande wa baba azuiliwe ni wale ndugu zake. Sijui mmeelewa vizuri jamani. Haya masala mnayo. Huenda wengine ameshapitikieni huko, yashamuliwa ndivyo sivyo. Hivi ndivyo anavyotakiwa yawe. Sijui mnaelewa vizuri ndugu zangu. Haya, naomba shekhe wangu kama wameshalichukua hilo, wamelelewa, andika masala haya tumalizie kina dada. Dada upande wa baba, dada upande wa mama na mke. Naam, mmeona masala hayo? Mefariki, meacha dada yangu upande wa baba, dada yangu upande wa mama na mke. Dada yangu wa baba na mama sina. Sijui mmenipata vizuri eh? Jambo nazunguruka pale pale kwenye madada ili niwaone mnauelewa gani kwenye madada. Naam, Sheikh Hassan. Naam. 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 1 ya 8. Kidogo, naam. 1 ya 4. Masala kayapatia. Dada upande wa baba 1 ya 2, dada upande wa mama 1 ya 6, mke 1 ya 4, kwa sababu hapana mtoto. Kwa nini umempa dada au kwa nini kampa dada 1 ya 2? Naomba jawabu. Si lazima yeye, yoyote anaweza akajibu hilo. Kwa nini kapata dada upande wa baba 1 ya 2 ambayo nusu? Naam, Sheikh Maalim. Kwa sababu yuko peke yake. Na lengine, kuna shati lingine. Hilo lipo pia hilo. Naam. Naam Sheikh. Hakuna hilo pia lipo hilo. Angekuwa mtoto angezuiliwa kabisa. Naam, lengine pia kwa kumalizia, hayuko dada wa baba na mama, hawapo wale. Angelikuwepo asingelipata. Si ndio mwenye fungu lake anayeanza? Sijui nimeleka vizuri eh? Haya, dada upande wa mama yeye anafahamika, yeye ana nusu yake pale. Ana sudusi yake. Mke hakuna mtoto anapata robo. Andika masala ya mwisho katika upande wa kina madada. Dada upande wa dada wa tumbo moja, baba na mama, shaqiq. Alafu andika watoto mume na mke, yani watoto wa kiume na wa kike.
Wa kiume na wa kike. Alafu andika dada upande wa mama. Haya, paangalieni vizuri hapo. Haya, naomba wenye kurithisha. Ndio masala yamekuja kwako. Mefariki, meacha watoto wangu wa kike na wa kiume, dada yangu wa baba na mama na dada yangu upande wa mama. Naam. Naomba jawabu. Naomba jawabu. Masala ya mirathi mazuri sana. Yanafanya somo pia napanda kidogo. Naam. Ndiyo mzee.
Mtoto wa kiume atapata theluthi mbili.
Theluthi mbili peke yake. Alafu mtoto wa kiume anarithi kwa theluthi. Kwanza mtoto wa kiume ana fungu. Haya. Tafakari tena mwingine. Naam. Watoto tuchukulie wawili tu. Ili iwe vyepesi. Naam. Tunafanyaje? Naam Sheikh Nasr.
Wale watoto kama wana jinsi zote mbili watakuwa ni asaba.
Ndio. Asaba. Naam. Lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini. Asaba. Wanarithi kwa nguvu yao. Sawa eh? Yule binti kabebwa na kaka yake. Sawa sawa eh? Hawagawanyushi, wanarithi kwa pamoja. Tuko pamoja. Wanarithi kwa nguvu yao. Haya wengine? Naam Sheikh.
Dada analipa
Anapata nusu.
dada wa kwanza.
Ehe. Ambaye ni wa umetoka nitoke. Huyo unatoka nitoke, baba na mama. Na mwingine? Naam Sheikh. Naam. Asante. Sheikh wangu, dada wote wawili hawapati kitu. Mali ni ya wanao Sheikh wangu, kina Jeta wale. Wanabeba yote, dada yako anakaa pembeni. Sasa tuko pamoja eh? Yaani mtoto wa kiume akiwepo. Ninaweka maswala mniwe radhi, nyinyi hamwezi kuniuliza kwa sababu yana mitego. Mimi nawauliza kwa sababu najua ninawashika wapi. Sawa sawa eh? Hata nikisema aulizeni maswali kuleta kama hayo ni kazi. Nimeleta makusudi ili kuona uelewa wetu umekaaje. Dada yule alikuwa apate moja ya sita hapati, yule ambaye upande wa mama kwa sababu kuna mtoto. Dada yako ambaye umetoka toka nitoke hapati. Mali yote ni ya watoto hao wawili. Sijui nimeleka vizuri jamani. Twende tena shekhe wangu. Tunamalizia. Naona nikiwapa mimi kidogo mnakuwa mnaelewa zaidi. Aha. Eka kaka, twende kwa mwanaume tumalize ile moja la wanaume. Kaka alafu binti, baba mdogo. Naomba nisaidiwe hapo. Nimefariki, nimeacha kaka yangu, baba yangu mdogo na binti yangu. Si ndio yako hivyo eh? Na binti yangu. Naam. Naam mzee. Binti nusu. Asante. Naam. Kaka. Naam Sheikh. Atamaliza? Aha. Na baba mdogo? Haudhani? Uko sawa, sema hujiamini. Sawa eh? Yaani uko sawa lakini haujiamini. Ile ya baba, ile ya kaka haitwi nusu. Ni nusu lakini haitwi nusu. Anaitwa asaba, yani nguvu.
Amerithi mwake hana namba yule. Yaani huwezi kuandika pale moja mbili, huwezi kuandika. Sawa eh? Masala hayo shekhe atagawa kwa mbili tu. Mbili kwenye mbili inaingia moja, alafu moja iliyobakia anaweka pale kwa yule kaka. Kwa sababu yule hana yani haandikiwi moja mbili, yule anarithi kwa nguvu, ni asaba. Hawaandikiwi yule mtoto. Baba mdogo kazuilika. Kama ulivyosema, naona hapati kitu, kama yeye ni mahajubu, kazuiliwa, huko sawa. Sema tu kwamba hakuwa na yakini. Sawa sawa eh? Lakini hapati baba mdogo. Sijui sababisha wengine kuja. Hili somo pia mlifahamu. Ukiacha wanawake umesababisha wengine waingie. Lakini ukiacha mtoto wa kiume haji yoyote pale kutia mdomo wake. Sawa sawa. Haya masala hayo hayo tunamalizia. Naona leo mimi ndo na maswali mengi. Ongeza baba. Baba mzazi. Naam Sheikh.
Hapo aliandika kaka pea mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume. Haya, andika mtoto wa kiume Sheikh wangu hapa. Fuatilieni vizuri mtayaelewa tu kwa sababu tunayauliza.
Hapo
Yatakaa tu. Sawa eh? Tuna baba, tuna mtoto wa kike hapo anaandika eh? Alafu tuna nani? Kaka na baba mdogo. Si ndio kwa hivyo?
Mtoto wa kiume, mtoto wa kike, baba.
Mtoto wa kiume tumemtoa hapo eh? Au yupo? Mtoto wa kiume yupo. Mtoto wa kike usimweke. Wa kike mtoe. Na kaka yupo eh? Na baba mdogo pia yupo eh? Haya, naomba mambo yaende hapo. Anaanza Abui hapa. Naam.
Baba yupo.
Baba yupo.
Baba anapata moja sita.
Baba shekhe kasema ape 1 ya 6. Naam.
Mtoto wa kiume ni aswab.
Mtoto wa kiume na asibu ndio. Kaka.
Kaka apate kitu na baba mdogo apate.
Asante. Umeona eh? Uelewa unaanza kuja hapo. Kwamba mtoto wa kiume kawazuia kaka, kamzuia na baba mdogo, lakini hakumzuia nani? Baba. Kwa hiyo mfahamu wote, baba hazuiliki. Hata na mtoto wa kiume hazuiliki. Lakini waliobaki wote akiweko mtoto wa kiume wanazuilika. Kasoro nani? Baba na mama. Tuweke ya mama tumalizie. Tufute shekhe. Ndo yote ile aswaba.
Mtoto wa kiume na baba mdogo.
Imekaa sawa eh? Mnaelewa alizoandika? Haya. Naam. Sasa naomba nitoe nafasi kwenu, au maswali yangu mengine nitaendelea nao mengi. Nitaendelea nao kesho. Nikupeni nyie mniulize. Sawa eh? Lakini nimpe shekhe hapa.